Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwanza kabisa leo tutakuwa na mada nzuri, mada ambayo tunairudia kwa mara ya tatu. Kwa mara ya kwanza tulikuwa nayo, watu wengi waliifanya na wakanipigia simu wengine. Sasa tatizo lilikuja kwa wale ambao wanakuwa wamenyonyesha. Na maana ukiwa umenyonyesha inakuwa ni vigumu sana titi lako kusimama, kwa sababu ile misuli inakuwa imefanyaje? Inakuwa imelegea zaidi. Kwa hivyo kama umenyonyesha, kuna njia tofauti ambayo tofauti na zile ambazo naenda kukuelekeza leo, kama ulinyonyesha, ili zile ziwa lako liweze kupungua na kuweza kusimama. Kusimama maana yake ni kuimarisha ile misuli yako ya matiti iweze kukaza. Kwa hiyo ikikaza itasaidia ile titi liendelee kujaa na kusimama. Ila ikiwa imelegea ndo vile inakuwa ni vigumu sana titi kuweza kufanyaje? Kuweza kusimama. Sasa leo naenda kukuonesha ni jinsi gani hata kama ukiwa umezaa utajitahidi hata kama ukiwa umezaa ukanyonyesha mtoto hata kwa miaka mingapi kulingana na watoto ulionao, kama umenyonyesha kwa miaka miwili, kwa hiyo itategemeana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninavyojua kabisa kwa utaalamu wangu nilionao mimi daktari, najua kwamba chakula ndio solution namba moja ambayo inaweza ikasababisha ile misuli yako ikalegea ama ikakaza kulingana na chakula ambacho unakitumia. Kwa hiyo sasa kwa vitu ambavyo nitakuwa kuwa navyo, unaweza kuwa na maji yangu kama unavyoona, haya ni maji ya vuguvugu, maji ambayo unayachemsha. Ukiyachemsha unasubiri yapoe kiasi, yanakuwa ya vuguvugu. Haya maji yanafanya kazi ya kufanyaje? Ya kuondoa yale mafuta mabaya ambayo yanakuwa yameenda yamegandamana kwenye ile misuli. Kwa hiyo misuli inashindwa kuimarika. Kwa hiyo unapokuwa unatumia maji ya vuguvugu inasaidia kwenda kuondoa yale mafuta ambayo yanakuwa yamegandamana gandamana pale kwenye mishipa yako, kwenye matiti na sehemu zingine za mwili, lakini sio matiti tu, lakini kwa lengo hilo itakuwa hivyo. Kwa hivyo haya maji yatafanya ile kazi ya kwenda kufanyaje? Kwenda kuondoa yale mafuta mabaya yaliyogandamana na kusababisha misuli yako ya matiti iweze kufanyaje? Iweze kukaza. Kwa hiyo pale unapotumia maji ya vuguvugu, kwa hivyo yale mafuta yanapokuwa yanaondoka ndio na maziwa yako au matiti yako yanapungua. Yaani matiti yanapungua kwa kuondokana na mafuta machafu. Mafuta machafu unayatoa mwilini kwa kupitia jasho na taka mwili zote kama kukojoa na vitu vingine vya haja kama hivyo na jasho. Kwa hivyo maji ya vuguvugu ni mazuri sana. Kwa hivyo kama unafanya zoezi hili kwa ajili ya kuimarisha misuli yako ya matiti na ili titi lako liweze kupungua, kama una matiti makubwa sana, unakuta mwanamke ana matiti makubwa alafu shepu hamna. Ana matiti makubwa nyuma hamna kitu. Kwa hivyo hii ndio solution yako. Matiti yako yatapungua, utaona mwenyewe matiti yameanza kupungua unapotumia maji ya vuguvugu. Haya maji utaanza kuyatumia asubuhi unapoamka na jioni unapokwenda kulala. Ina maana yake kabla hujalala ukisha oga, unachukua maji yako haya hapa kabla hujalala unakunywa glasi moja lililojaa, na asubuhi vivyo hivyo. Kwa hiyo utafanya ndani ya siku 3. Kwa kuanzia siku ya kwanza utaanza kuona mabadiliko wewe mwenyewe. Utakapoanza kutumia maji ya vuguvugu utaona mwenyewe misuli ya matiti inakuwa kama unasikia ni kama inatetemeka. Kwa hivyo itakusaidia sana sana sana. Kwa hiyo ndugu yangu usipuuzie. Na pia unatakiwa kutumia sidiria. Hapa sina sidiria. Lakini ndugu yangu ambaye unahitaji matiti yako yaweze kupungua na pia yaweze kusimama, unatakiwa uwe ni mtumizi mzuri wa sidiria. Uwe umenyonyesha ama haujanyonyesha. Wengine wanajua kwamba sidiria inasababisha kwamba matiti yanakuwa makubwa. Hapana, ni kutegemeana na vyakula unavyovitumia ndio vinaongeza matiti. Kwa hiyo ukishatumia sidiria, sidiria inasaidia kuinua ile misuli.
ambayo iko chini ya matiti. Kwa hiyo unapovaa sidiria inakusaidia. Kwa hiyo ndugu yangu usipuuzie, wewe umepata mtoto ama hujapata mtoto, fanya hili zoezi lako la kutumia maji kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya tatu, utaanza kuona mabadiliko. Sasa unapotumia maji yako ya vuguvugu, usisahau kutumia maziwa ya fresh. Kama unavyoyaona hapa, haya ni maziwa yetu ya fresh. Maziwa haya ni mazuri sana na ni vizuri ukayapata kutoka kwa mama wajasiriamali, ama kama mna ng'ombe nyumbani ukayatumia kutoka kwa ng'ombe moja kwa moja kuliko kununua maziwa kutoka dukani. Maziwa ya dukani yanakuwa na chemicals nyingi ambayo kwa sababu maziwa kama maziwa fresh ukiyafunga tu kwenye mfuko kama vile wanavyofunga alafu unaenda unauza dukani, kwa ndani tu ya masaa 24 ukija kufungua hivi unakuta yamechacha. Lakini haya maziwa yetu fresh ya dukani ukija yanakaa hata siku 5 7, ukienda kuangalia unakuta hayajachacha. Kwa hiyo yanakuwa yamewekewa nini? Yamewekewa chemicals mle ambazo zinazuia yale maziwa kutokuchacha. Kwa hiyo yale maziwa si mazuri sana. Kama unahitaji kutengeneza afya yako, ni vema ukatoa kwa mama wajasiriamali wanaotembeza, ama kama kwenu kuna ng'ombe ukatumia moja kwa moja kutoka kwa ng'ombe. Kwa hivyo haya maziwa kazi yake mwilini ni nzuri sana. Kama ya maji yanaenda sambamba, lakini haya yanaongeza na kinga zaidi na kukuimarishia misuli pia na kujaza matiti kiasi. Kwa hivyo kama matiti yalikuwa yamelegea, kwa hiyo unavyotumia maziwa fresh yanaenda kufanyaje? Kukujazia yale matiti. Kwa hiyo kama yalikuwa yamelegea, unaona wewe mwenyewe matiti yamefanyaje? Yameanza kukaza kaza. Kwa hiyo maziwa hiyo ndo kazi yake kubwa, ni maziwa fresh. Unatakiwa unywe yakiwa ya moto moto, yani usiwe ukanywa ya baridi sana, hapana. Unatakiwa unapokunywa unasikia unatokwa jasho. Unaweza ukatumia kama maji haya vuguvugu, ukatumia vitu kwa pamoja, ama kwa kizuri zaidi ukatumia kwa kupishanisha lisali moja. Kama asubuhi ukiamka saa 12 ukatumia maji yako ya vuguvugu, basi saa 2 utatumia maziwa yako fresh. Usiku utakaporudi kazini, kama una kazi ama ni mwanafunzi, utaangalia muda wako mzuri unaopata kwenda kulala au kabla hujasoma ama baada ya kuchoka, ndio utakavyotumia. Utafanya hivyo kuanzia siku ya kwanza, utaanza kuona matokeo hadi siku 3. Kama hauja subscribe, subscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia usisahau kuvaa sidiria. Asante.